Somo letu tujifunze leo, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nataka nizungumze kidogo kwa utangulizi, hasa mafundisho ambayo tumekuwa tukiyapata tunapoenda kusoma Biblia. Tunaambiwa Mungu yupo kila mahali, si ndio eh? Alafu tunaambiwa, wazungu wanasema omnipotent, omnipresent, sorry. Alafu anaweza kila jambo, wazungu wanaita omnipotent, lakini anajua kila kitu, omniscient. Lakini nimesema omnipotent, anaweza kila kitu. Kwa hiyo haya watu wamemjifunza Mungu, wakagundua haya mambo kwa Mungu, kwamba Mungu yuko kila mahali kwa nyakati zote. Wakati Mungu yuko hapa bondeni, wakitokea watu wengine Dar es Salaam wanaabudu katika roho na kweli, Mungu yuko pale pale. Wakitokea watu wengine wanaomba nyumbani kwao au wanaabudu nyumbani kwao katika roho na kweli, Mungu yuko pale pale. Maana Yesu alisema, mtakapokusanyika wawili wenu kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yenu. Alafu Yesu akamwambia mama Msamaria, mama, saa inakuja ambaye na saa ipo ambayo wamwabudu Mungu wamwabuduo Mungu hawatamwabudu katika mlima huu wala kule Yerusalemu, lakini waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana yake Yesu alitangaza kwamba yupo kila mahali watu wanapomwabudu katika roho na kweli. Amen. Shalom. Kwa Mungu uko kila mahali, lakini Mungu anajua kila kitu. Anasema cha sasa na cha baadaye. Cha jana huwezi kukisemea, maana hata wewe unakijua na mimi nakijua, na saa nyingine hata cha sasa, lakini kuna vya sasa hatuvijui. Kuna vitu vipo kabisa ambayo inabidi mtu aje akwambie hiki kitu kipo, wewe hujui tu. Na vitu vingine watu wanakataa kwa sababu hawajui kama vipo, lakini vipo, si ndio? Vingine wanasayansi inabidi wakuonyeshe kwa vyombo. Ukiangalia hivi na ukivaa vyombo fulani hivi, unaweza ukaanza kukimbia kimbia sana, maana unaona libakteria ambalo ulikuwa ulionage, unaliona lidude linakujia linataka kugonga kichwa, ukivaa zile nani, darubini. Yes. Kwa kuna mambo yaliyopo hata huyajui, si ndio eh? Yapo huyajui, lakini Mungu anajua yaliyopo na yajayo, si ndio? Sema mimi ndiye jana, leo na hata milele. Amen. Sasa leo tujifunze kimojawapo kwamba anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote. Mtu ambaye ana jambo limemtatiza ndio anahitaji kuambiwa Mungu anaweza. Kama hauna jambo limekushika ambalo unaona kama haliwezekani, unaweza usiwe na haja ya kuambiwa Mungu anaweza. Lakini mambo yanapokuwepo ambayo yamesimama mbele ya mtu, ambayo yanaonekana hayawezekani, ndipo mtu anakumbushwa kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, ili imani yake ijengeke. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo neno linapokuja linasema hakuna neno lisilowezekana, linamkuta mtu ambaye kuna mambo anayaona yana sura ya kutokuwezekana, kama mimi na wewe, si ndio? Si ndio? Kuna mambo hata nikikwambia sasa hivi kila jambo linawezekana, kuna maswali yanakuja kichwani. Kwa nini ile halijawezekana? Kuna nini ile halijawezekana? Tutasoma maandiko, nitafafanua kidogo, alafu tutaomba Mungu kwa kifupi, alafu tutaenda nyumbani tukakutane mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuanze na Mwanzo 18:13 hadi 14. Mwanzo sura ya 18, 13 hadi 14.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana, nami ni mzee?
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Ndiyo.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Ndiyo. Ndiyo. Asante, ishia hapo. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka? Cha kwanza, mbona Sara amefanya nini? Amecheka. Mbona Sara amecheka? Amecheka nini? Alipoambiwa neno litakalofanyika ambalo kwake lilikuwa haliwezekani, ikamlazimu Sara kucheka. Bwana hakutaka kumshangaa kwa sababu alijua ndio akili ya mwanadamu. Tunaelewana? Alijua ndio akili ya mwanadamu, tena mwanamke. Mwanamke huwa ni mtafiti, haambiwi vitu kizembezembe. Hata wakati mwanamke anaolewa lazima ajue. Shalom. Haleluya. Wadada wengi wamekosa waume wazuri kwa sababu walitaka kujua kwanza, na walivyoambiwa walicheka. Sasa wadada, naomba mnisamehe, sio kwamba mimi nawachukia wala sio kwamba nawapiga vita, ile nawatakia mema sana. Asante sana wanangu, kumbe tuko pamoja, si ndio? Kumbe tuko pamoja. Wamama hawaendi ovyo ovyo. Ukija unataka kumchumbia binti, jipange sawa sawa, maana atacheka. Na angalia hapa, ni Bwana alimjia Sara. Ibrahimu alipoambiwa, sijui Ibrahimu alisema nini, alinyamaza kwanza, maana wanaume wana kawaida ya kutafakari kwanza. Anasema hili neno ngoja nisikatae wala nisikubali, na nyamaza kwanza, natumia busara. Lakini mwanamke haraka haraka anacheka kwanza, maana anataka aone ni kitu gani hiki naambiwa. Ndio hivyo inavyokuwa tu. Ukienda kuchumbia binti jipange. Na ndio maana wengine huwa wanaazima magari kwa sababu wanajua nikienda mama atacheka. Hamjawahi kusikia mtu anaazima gari alafu mkishaingia ndani ndio anakuambia sasa nimeshakuoa, hamna gari hapa. Na mwanamke saa hiyo ameshaingia ndani haondoki tena. Shalom. Sara akacheka. Hii kucheka iko kila mahali, na hata wewe ninapokuambia hivi unacheka. Bwana akauliza, kwa nini Sara amecheka? Nasikiliza, nikisoma haya maandiko mimi nacheka sana. Bwana wala hakumuuliza Sara, alimuuliza Ibrahimu. Hakumuuliza Sara, maana debate ingeendelea. Hakumuuliza Sara, alimuuliza Ibrahimu, mbona Sara amecheka? Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kuna kitu unaanza kupata. Anacheka kwa sababu anataka kuona vitu. Na wamama, Mungu awabariki kwa kutaka kuona vitu. Nyie ndio mnaotusaidia huko nyumbani. Maana iko saa tunasemaga sisi subiri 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 mpaka tunasubiri mpaka isiyokuwa na kufikia. Mama anakuambia usisubiri subiri hiyo bwana, watu waambie itakuwaje hiyo, si ndio? Hey, mambo gani tunasubiri hapa? Tumesubiri jana, tumesubiri kesho, tumesubiri leo, tunaendelea kusubiri tena. Hiyo ni kitu gani hiyo? Mwanaume anazinduka anasema hata kweli bwana, kweli bwana, kweli bwana. Sara alikuwa anamsaidia Ibrahimu. Ibrahimu ameleta watu wake, amewaleta nyumbani, amewachinjia ndama, alafu wale watu wanaanza kusema mambo yasiyoeleweka. Sara akacheka. Hujawahi kuona wewe mtu nyumbani analeta wageni, anasema nimewaleta mama, nimeleta watumishi waje kuomba hapa. Mama anaanza kuangalia angalia watumishi wenyewe hawa.
Siku moja nilienda kuombea mtu Dar es Salaam, nikiwa na rafiki yangu mmoja mchungaji. Tukaenda shwa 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 jioni. Tumeenda pale tukakuta pale wana mama yuko Muhimbili, kuna yuko Muhimbili pale. Tukaomba pale, tukaomba. Bahati nzuri baba mwenye nyumba alikuwa hajafika, si ndio? Tumemaliza ile tunaondoka, baba mwenye nyumba akaja. Akaja anatuangalia. Anatuangalia. Au nadhani alipewa tu taarifa kwamba kuna watumishi wanakuja kuomba hapa, sio? Akaja anakuta watumishi wenyewe ndio sisi. Tunamuuliza habari za mnaendeleaje, anatujibu akiangalia huku na sisi tuko huku. Alafu anampa mtoto wake juisi. Ndio. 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 Nikajua anacheka. Nikajua anacheka. Sara akacheka. Bwana akamuuliza Ibrahim, maana hakutaka kumuuliza aliyecheka, alimuuliza Ibrahim. Mtu akishacheka maana yake imani yake kidogo iko chini. Kwa hiyo unatafuta mwenye imani, maana Ibrahimu ndio neno la Bwana lilimjia kusema watoto wako wa ahadi watakuwa kama nyota za mbinguni. Alafu wale waliomwambia ndio saa yake imefika. Alafu saa inapofika wala hautajua, maana haionyeshi dalili. Akauliza kwa nini amecheka. Kwa kuwa Mungu alikuwa anampenda Ibrahimu, ndio akamuuliza Ibrahimu ili yeye ndo amwambie neno la Bwana. Soma hayo maandiko yanasema nitamrudia mwakani, sio nitakurudia mwakani, nitamrudia mwakani. Nani? Sara aliyecheka, aliyosema tusigombane. Hivyo ndivyo alivyo moyoni mwake. Lakini bahati nzuri kuna mtu mwenye imani ambaye huwa tunazungumza kila wakati, huyo lugha zetu zinaelewana. Haleluya! Angalia, Sara hakuambiwa neno hata hivi. Ibrahimu ndo aliambiwa kwa niaba yake. Anayezaa mwana mwakani ni Sara, lakini kwa kuwa alicheka ilibidi aongee na mtu ambaye wanaelewana lugha. Kuna saa unaongea lugha hazieleweki, maana mtu amechanganyikiwa, si ndio? Lugha hazieleweki, naongea lugha zisizoendana. Sasa hiyo ilikuwa ni wakati huo. Wakati wa Agano Jipya akaja tena malaika, Luka 1:37.
Biblia inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Naam, ndio, ndio,
Miriamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
ndio, ndio.
Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Ishia hapo hapo. Nataka nikurudishe mahali uliona amebishana kama aliyecheka pia. Mstari wa 34 anasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana simjui mume? Kwa kuwa hiki kilikuwa ni kipindi cha neema, Bwana akamjibu yeye. Alafu bahati mbaya Yusufu hakuwepo, huenda ndiye angemjibu. Hiki kilikuwa ni kipindi cha neema, na huyu mama alikuwa analeta neema duniani. Maana Biblia inasema Torati ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Neema na kweli kwa mkono wa nani? Kwa huyu mama alikuwa analeta neema. Kwa hivyo alivyotaka kucheka na yeye, maana naye naona kama alitaka kucheka, lakini malaika akasema kwa kuwa huyu ni wa neema, haijaandikwa hivyo. Kwa kuwa alikuwa anazaa neema, ngoja nimueleze. Ndio malaika akamwambia, wamama bwana, mimi nawapenda sana. Yaani umchukui kizembezembe, yaani kizembezembe. Yaani hamna. Litakuwaje neno hili? Si ndio? Litakuwaje? Hata mimi napenda. Litakuwaje? Lazima niambiwe litakuwaje? Kwa hiyo mama, usifikiri mimi napingana na nini. Hapana. Hapana. Lakini malaika ikabidi amjibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Halafu malaika akampa ushuhuda wa mwenzake Elizabeth. Ndipo akamwambia, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Na sisi huku Mareu tumejiwa na Bwana, au Mareu au Sakila chini, tukibishabisha kama Mariamu Bwana anatuambia Roho wa Bwana atakujia kama uvuli, na ishara ni mvua hii hainyeshi hapa, ingawa inanyesha mbali sana. Anatuambia jamaa yako Sakila ameshapiga hatua, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Mnaona Sakila, Bwana, mimi ndio nilienda kule na nimekuja hapa nitekeleze niliyotekeleza Sakila. Bwana akamwambia Elisabeti, akampa ushuhuda. Haleluya. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Akamwambia. Tujifunze tena neno lingine. Mathayo 17:20.
Biblia inasema, Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Naam. Ndio. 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 Si hapo hapo mwanangu. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Imani huja kwa kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunaelewana? Tunaelewana? Na vitu mbalimbali vinaongea maneno. Mazingira yanaongea maneno. Hali yako inaongea maneno. Jirani zako wanaongea maneno. Ulikozaliwa kunaongea maneno. Wewe unaongea kwa akili yako maneno. Rafiki zako wanaongea maneno. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukishasikia maneno hayo yote ya majirani zako, ya kwako mwenyewe ndani ya kichwa chako, ya ndugu zako, ya majirani, ya marafiki, ya hali halisi, imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na neno la Kristo ni hili: ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, haleluya, ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utaambia mlima ondoka, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Sasa imani hujaribiwa. Imani inajaribiwa kwa sababu imani inafanya mambo makubwa. Kwa hivyo ni lazima ijaribiwe, na inapojaribiwa imani inapitishwa kwenye moto. Maneno uliyoongea yanajaribiwa. Neno ulilosema litatokea linajaribiwa. Shalom, shalom. Neno ulilosema linajaribiwa. Je, utaendelea kusema itakuwa hivyo? Na mimi nasema hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Haleluya, amen. Hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kuwa na imani, halitakuwako neno lisilowezekana kwako. Halitakuwako neno lisilowezekana kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nichochee imani yako kwa mambo magumu sana. Uamini mahali wengine hawawezi kuamini, ili uweze kuondoa vitu ambavyo wengine hawawezi kuondoa, ili uweze kuvitamkia vitu ambavyo wenzako hawawezi kuvitamkia. Na isikujalishe nani ametamka. Wewe tamka kwa kuwa umemwamini Bwana. Haleluya, haleluya. Tamka kwa kuwa umemwamini Bwana. Usifikiri ukishasema eti utaachwa iende kwa raha. Hapana. Usifikiri ukishatamka eti itaachwa iende kwa raha. Hapana, itapimwa. Umesema Sasa tuone, unaambiwa tuone. Na wewe sema tuone kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimesema jicho la Mungu liko hapa sana. Liko hapa sana. Haleluya. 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 Imani yetu inajaribiwa, lakini bado tunamwamini Mungu. Sogea.